Tapata tena aliye kama wewe Baba yangu. Sifa zote na mamlaka ni zako Bwana, utukufu yote na enzi ni zako Bwana. Unastahili sifa Jehova, unastahili kuinuliwa Bwana, unastahili hata Baba kupewa sifa mahala hapa Jehova. Tunakualika Roho wako Mtakatifu Jehova ikashika usukani Bwana. Hata tunapoanza Jehova, tunaomba kwamba uanze na sisi Bwana katika uimbaji Baba, nyimbo yote ambazo tutaziimba mahala hapa Baba, mikononi mwako tumeyaweka Jehova. Tutakase Bwana, in the mighty name of Jesus. We worship you, Jesus. We give you praise, O Lord. Oh. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haifananishwi na chochote. Ni wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele hazifananishwi na chochote. Ni wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele hazifananishwi na chochote. Ni wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili Baba, unastahili Yesu, unastahili Baba, unastahili Yesu kupewa sifa, unastahili Baba, unastahili Yesu kushuhudiwa. Unastahili, unastahili Yesu,
Unastahili Yesu kuabudiwa,
unastahili Yesu,
unastahili Yesu kusujudiwa,
unastahili Yesu, unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili, unastahili Yesu, unastahili Yesu kupewa sifa, unastahili Baba, unastahili Yesu, oh Baba, unastahili Baba, unastahili Yesu kushujudia.
Oh, nikiziangalia mbingu ni kazi ya mikono yako, vinavyoonekana na visivyoonekana. We thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Praise King Jesus. Indeed, it is another wonderful evening that the Lord has given unto us. And in confirmation that our God is a faithful God. I believe He began with us yesterday and today is still going to be with us. As He had promised me that the presence is not going to leave or depart us, but instead is going to be with us throughout this evangelical weekend that we are having. Kwa hiyo popote mahali ambapo upo, ningependa niwakaribishe unaposikia sauti hii, kwamba tunapoanza tuweze tukaanza pamoja, hata ukiwa katika makazi yako, popote ambapo upo, ningependa kukukaribisha na kukualika kwamba uweze ukakuwa na sisi na uweze pia ukajumuika na sisi pamoja kwa ajili ya maabudu na sifa. Na leo hii ningependa kuambia kwamba bado tu ni yule Yesu ambaye tulimhubiri jana, bado tu ni yule Yesu ambaye tumekuwa tukimhubiri, bado ni yule Yesu ambaye tutakayemhubiri milele na hata milele, hadi wakati ambapo basi wakati wetu itafika mwisho, tunapumzika, bado tutakuwa tunamsifu Bwana. Kwa hiyo popote ulipo, ukiwa katika bodaboda, mama mboga, biashara ya nguo, popote ambapo unaweza pata sauti hii siku ya leo, bado tumekuja kusema kwamba Yesu anaweza, Yesu anaokoa, anastahili sifa. Ni yeye ndiye anayeinua na ni yeye ndiye anayebariki. In the mighty name of Jesus, we worship you, Jesus. We thank you, Lord. In the mighty name of Jesus.
Yesu, Yesu, unastahili. Yes, you deserve all the glory.
We give you praises, O Lord, for you are great in the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Asante ya jina leo
Thank you, Father, for you are great.
your name. Aliye kama wewe mfalme. We say thank you, Jehovah. We say thank you. Hallelujah.
Amen.
You deserve all the glory, my Father.
Yes.
Asante mfalme kwa wema na fadhili zako Jehova. Asante zako mfalme. Asante kwa ushindi wako Jehova. Asante kwa kutujalia neema mfalme wa mfalme. Jehovah, you deserve all the glory. Asante zako Jehova. Asante kwa ushindi wako mfalme. Asante kwa kibali mfalme. Asante kwa maana unatosha Jehova. You deserve all the glory, my Father. Say thank you, Jehovah, this evening, oh God, kwa sababu hakuna aliye kama wewe Jehova. Tunalisifu jina lako Baba wa mbinguni, kwa maana unatosha mfalme. Asante kwa ajili ya jioni ya leo mfalme. Asante kwa wema na fadhili zako Jehova. Unastahili kuabudiwa mfalme wa wafalme. Wewe ni mwema, oh Jehova. Asante kwa ajili ya nafasi mfalme.
Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Ambia tu Mfalme kwa wema ambao umenipatia Mfalme, kwa ajili ya ulinzi Mfalme umenitetea, kwa kunipa nguvu Mfalme. Nimesimama hapa ni kwa wema wako, nimeamuka Baba yangu ni kwa nguvu zako. Tunalisifu jina lako Mfalme, tunasema asante kwa umbali ambao umetutoa. Tunasema ni asante Mfalme kwa leo tumesimama. Tunasema asante Mfalme kwa fadhili zako Jehova. Wewe ni Baba mwema o Jehova, hakuna aliye kama wewe Mfalme. Unastahili kuabudiwa Jehova, unastahili kupewa sifa Mfalme, unastahili kupewa sifa Mfalme. Hakuna aliye kama wewe jioni ya leo. Tunaliinua jina lako Baba wa mbinguni, tunaliabudu jina lako Baba wa mbinguni, kwa maana wewe ni Mungu o Jehova, kwa maana wewe ni muweza yote Mfalme, kwa maana wewe unatosha Jehova, kwa maana unaweza Mfalme. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Wacha tulisifu jina lako Mfalme. Unastahili Yesu, unastahili Baba yangu, wewe ni mwema Jehova. Asante kwa wema wako Mfalme, wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa wema na fadhili zako Mfalme. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka Mfalme. Asante kwa nguvu zako Jehova. Asante Mfalme kwa kutupa kibali Jehova. Tunakutanguliza Baba yangu tunapoanza Mfalme ibada hii Baba yangu, tunakualika Mfalme, tunaalika Roho yako Mtakatifu, tunakualika Baba yangu ukatutawale, tunakualika Baba yangu ukatupe nguvu, tunakualika Jehova ukatuelekeze, tunakualika Mfalme ukatupe neema Mfalme, tutangulie Mfalme, tupiganie Jehova, kwa maana unaweza Mfalme, kwa maana hakuna aliye kama wewe Jehova, hakuna mwenye nguvu na mamlaka kama yako Baba wa mbinguni. Unastahili Yesu, unastahili Baba wa mbinguni. Unastahili Yesu, unastahili Baba. Oh, oh, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa Yesu. Nalisifu jina lako Baba. Wewe ni mwema Jehova, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Tunaalika Roho wako Yesu. Oh. Come and reign, Holy Spirit, come. We welcome you to come and reign. Come and reign, Holy Spirit, come. We welcome you to come and reign. Come and reign, come and reign. Holy Spirit, we welcome you,
We welcome
you to come. Say, come and reign,
Come and reign.
Holy Spirit, Holy Spirit, we welcome you,
We welcome
you to come. Hey, come and reign,
Come and
reign, Holy Spirit, yeah, we welcome you,
We welcome you
you to come. Sema tawala,
Tawala,
Roho tawala, oh, twakualika,
Twakualika,
utawale, sema tawala,
Tawala,
Roho tawala, twakualika Baba,
Twakualika,
utawale, come and reign,
You.
We welcome you to come and reign.
Say, come and reign.
Come and reign,
Holy Spirit, We welcome you.
reign. We welcome you to come
Oh, Ambia tu mfalme, just come and reign, oh my Father. Tawala mfalme katika jina la Yesu. Baba yangu, tutawale mfalme jioni ya leo, tunakualika. Tunaalika Roho yako Mtakatifu Jehova katika jina la Yesu. Tunakualika Baba wa mbinguni, kwa maana unatosha Jehova. Come and reign, Adonai, oh my Father. Come and reign, oh Jehovah, you deserve all the glory. Come and reign, oh our Father. Ambia tu mfalme katika maisha yangu mfalme, ninakualika mfalme, ninaalika Roho yako Mtakatifu Jehova, ninakualika mfalme, kwa maana unatosha. Ninakualika mfalme, kwa maana unaweza mfalme. Wewe ni baba mwema kwangu, oh Jehova. Come and reign, come and reign, come and reign, come and reign, come and reign. You deserve all the glory, my Father. There is none like you, oh my Father. This evening, oh Jehovah, we welcome you, Jehovah. We welcome you, our Father. You deserve all the glory, oh Adonai. Wewe ni baba mwema, oh Jehova. Tunakualika mfalme wa falme, tunakualika Jehova, kwa maana unatosha mfalme. Tunakuhitaji mfalme jioni ya leo, kwa maana wewe ni Mungu mfalme, kwa maana wewe ni mwenye uwezo Jehova. Tumefika hapa ni kwa wema wako mfalme. Tunakualika katika familia zetu, tunakualika katika biashara zetu, tunakualika katika huduma yetu mfalme, tunakualika mahali hapa mfalme. Shuka mfalme ukatutawale Jehova, wacha Roho wako Mtakatifu akatutawale mfalme, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe mfalme. You deserve all the glory, Adonai. We worship you, O Jehovah. We glorify your name, Adonai. There is none like you, Jehovah. Wewe ni mfalme wa falme Jehova. Wewe ni Mungu mkuu Jehova. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Asante kwa wema na fadhili zako Jehova. Tunalisifu jina lako Baba wa mbinguni, tunaliinua jina lako mfalme wa wafalme, tunaliabudu jina lako Baba wa mbinguni, kwa maana wewe ni mwema o Jehova. Umetujalia neema mfalme, umetupa kibali Jehova kusimama mahali hapa mfalme. Tunaomba ushindi mfalme katika mji huu mfalme, tunaomba kibali mfalme, baba yangu tutawale mfalme, kwa maana unajua watumishi wako mfalme, unajua watumishi wako baba yangu, unajua watu wako mfalme, unajua huduma yetu baba yangu, unajua familia zetu baba yangu, unajua madhabahu haya Jehova. Wewe ni Mungu mfalme, tunakualika. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Wewe ni mwenye uwezo na mamlaka mfalme. Come and reign, Adonai. Come and reign, Adonai. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. We welcome you, we welcome you, Jehovah. You deserve all the glory. Unastahili Yesu. Oh, we welcome you, we welcome you, we welcome you. To come and reign and reign. Oh, come and reign. Holy Spirit, we welcome you to come and reign. Come and reign.
Come and reign.
Hey, Father.
Holy Spirit,
Hey, we welcome you.
We welcome you to come and
Oh, Jehovah. Say, come and reign.
Come and reign.
Holy Spirit.
Holy Spirit,
We welcome you.
We welcome you To come and
To come. Say, come and reign.
Come and reign.
Holy Spirit.
Holy Spirit,
We welcome you.
We welcome you To come and
Jehovah. Say, come and reign.
Come and reign.
Holy, holy,
Holy Spirit,
we welcome you.
We welcome you Come and
Oh, Jehovah. Say, come and reign.
Come and reign. Holy Spirit,
Welcome you.
We welcome you.
Father.
Come and
Sema tawala.
Tawala. Roho tawala.
Tukualika Baba
Twakualika Utawale.
mahali hapa Yesu. Sema kwa sauti, tawala.
Tawala.
Kazi zetu Baba Yesu.
Roho tawala.
Huduma yetu Baba, tukualika Yesu.
Twakualika.
Kama Yesu wangu.
Utawale.
Sema tawala.
Tawala.
Kwa ishara ya mikono Baba, tawala.
Roho
Mikono yangu naweka kwako, tawala Yesu.
Twakualika.
Eh, Baba.
Tawale.
Eh, tawala Baba, tawala Yesu, tawala. Eh, tawala Baba, tawala Yesu.
Roho tawala.
Tawala Baba, tawala Yesu.
Twakualika.
Tukualika Baba.
Utawale.
Tawala Baba Yesu.
Tawala.
Kwa sauti yako mbia Baba, tawala kazi yangu.
Roho tawala.
Huduma yangu Yesu, nitawale moyo wangu Baba.
Twakualika.
Kuimba kwangu Baba.
Utawale.
Tawala yote, tawala Baba.
Tawala.
Tawala kanisa lako Yesu.
Roho tawala.
Kazi hii, huduma hii yote yako Baba.
Twakualika.
Yesu.
Utawale.
Come and reign.
Come and reign.
Come and reign.
Holy Spirit,
We welcome you.
We welcome you To come and
To come and reign. Say, come and reign.
Come and reign.
Come and reign, come and reign.
Holy Spirit, reign.
Reign, reign,
We welcome you.
Welcome you, welcome you.
To come and
Ambia tu mfalme, tawala mfalme, jioni ya leo tunakualika mfalme, tutawale mfalme. Come and reign, O Jehovah, into our ministry, O God. Come and reign, Jehovah, into our work, O Jehovah. Come and reign, Jehovah, into our church, O God, into our ministry, O my Father. We call upon your grace, O my Father, because there is none like you, Jehovah. Jioni ya leo mfalme, tunaalika Roho yako Mtakatifu mfalme, tutawale mfalme, tawala mji huu mfalme, katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Baba mwema, o Jehova, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Jehova. You deserve all the glory wetu mfalme, ninakualika mfalme, jioni ya leo baba yangu nakualika jioni ya leo mfalme, ninakuhitaji, ninakuhitaji mfalme, kimbilia ndani yako mfalme, tunakualika mfalme, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Jehova, wewe ni mfalme wa falme Jehova. Ah, baba yangu unatosha mfalme Jehova, wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe mfalme wetu mfalme, o Jehova, ninakualika katika moyo wangu, ninakualika katika kazi yangu Jehova, ninakualika mfalme katika madhabahu yako, ninakualika mahala hapa, usichoke kuombea tu mfalme, ninakualika kwa ajili ya kazi yangu Baba, nakualika o mfalme, wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Jehova, unastahili kuabudiwa Jehova, wewe ni mwema o Jehova, wewe ni Baba o mfalme, wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Jehova, tunakualika mfalme jioni ya leo mfalme, tunakualika mahali hapa, wewe ni Baba mwema o Jehova, hakuna aliye kama wewe Jehova. Tunalisifu jina lako mfalme, tunalisifu jina lako mfalme. Asante kwa wema na fadhili zako mfalme, asante kwa kibali Jehova, umetuongoza. Asante mfalme kwa kutujalia neema mfalme. Unastahili kuabudiwa Jehova, unastahili kupewa sifa mfalme. Asante mfalme kwa wema na fadhili zako, asante kwa kibali baba yangu, unastahili kuabudiwa mfalme. Tunakualika mfalme jioni ya leo, tutawale mfalme katika jina la Yesu. Tawala wachungaji wako mfalme katika jina la Yesu.
O Mfalme, unatosha Mfalme, tutawale Mfalme, kwa maana unaweza. Hakuna aliye kama wewe Baba yangu. Asante kwa wema na fadhili zako Mfalme. Hakuna aliye kama wewe Baba wa mbinguni. Baba yangu, tuone huruma Mfalme. Jehova, masaa haya Mfalme, shuka ukaonekane Mfalme, kwa maana wewe ni Mungu o Jehova, kwa maana wewe ni Baba yangu o Jehova, kwa maana wewe ni Mfalme Jehova, unatawala Mfalme, unaweza Mfalme, katika jina la Yesu. Katika hali zote Mfalme unatenda, katika kila jambo Baba yangu unatawala Mfalme, katika kila hali Mfalme unaweza Mfalme, katika kila hali Baba unatosha Mfalme. Uinuliwe o Jehova, tunakupa sifa Mfalme, tunakupa sifa Mfalme. Wewe ni mwema Jehova, ufananishi na chochote, ufananishi na chochote, ufananishi na chochote Mfalme. Wewe ni Baba mwema Jehova, unastahili kuabudiwa Jehova, unastahili kuabudiwa Mfalme, kwa maana wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Baba yangu Jehova. Oh, unaiweza, unaiweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Sema unaweza Baba,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza Baba,
Unaweza, unaweza Bwana.
Yesu, Sema unaweza, unaweza Baba, Yesu,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Baba,
Unaweza, unaweza Bwana.
unaweza Yesu, Sema kwa sauti yako, unaweza Baba Yesu, unaweza Baba, Yesu,
Unaweza, unaweza, unaweza
unaweza Baba, unaweza Yesu, unaweza Baba,
unaweza, unaweza Bwana.
Maisha wanasema wakomboa Baba yo, wakomboa Yesu, wakomboa Baba,
Wakomboa Bwana.
Baba yo, wakomboa Baba,
Wakomboa, wakomboa Bwana.
Sema wabariki Yesu, wabariki Baba, wabariki, wabariki Baba,
Wabariki, wabariki, wabariki Bwana.
Wabariki Yesu,
Wabariki, wabariki Bwana.
Sema Baba, wainua,
Wainua, wainua, wainua Bwana.
wainua Baba, Wainua Yesu,
Wainua, wainua Bwana.
Nataka tuseme wewe ni Mungu. Sema wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Nataka tuseme wote. Wewe kwa sauti
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
ni
Tuseme pamoja, sema wewe ni Mungu.
Wewe
Wewe ni Mungu,
ni Mungu wetu,
Mungu Baba,
ni Mungu unayeweza.
Rudia tena, sema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba.
Wewe
Baba
ni Mungu wetu,
Mungu wetu, wewe
ni Mungu unayeweza.
Kwa sauti sema tena, wewe ni Mungu unayeweza, wewe Baba, wewe.
Wewe
Wewe ni Mungu wetu,
ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Baba, Sema unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
mambo yote Baba, Sauti, inua mikono yako, sema unaweza Baba,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza Baba, sema kosa wasamehe,
Wasamehe, wasamehe, wasamehe Bwana, wasamehe, Wasamehe Bwana,
Unatusamehe makosa yetu, Baba. Rudia tena, sema wasamehe, wasamehe, wasamehe Baba,
wasamehe, wasamehe, wasamehe Bwana, wasamehe, wasamehe Bwana,
Baba, wako Baba, wasamehe, Baba, sema Baba, wakomboa,
wakomboa, wakomboa, wakomboa Bwana, wakomboa, wakomboa
Baba, wakomboa watu wako, Sema Yesu, wewe wafariji, wafariji, wafariji Baba ye, wafariji Yesu, watu wako Baba,
wafariji, wafariji, wafariji Bwana, wafariji, wafariji Bwana,
Baba, wafariji Yesu, Ishara mikono wainua,
wainua, wainua, wainua Bwana, wainua, wainua Bwana,
Baba, wainua wanyonge Yesu, yatima unawainua Baba, kazi zetu unainua Baba, huduma yetu unainua Yesu, ambia Baba unainua wainua Baba ye, kazi zetu zinainuliwa Yesu, huduma yetu inainuliwa Baba,
wainua, wainua, wainua Bwana, wainua, wainua
Baba, Baba, Kazi zetu zinainuliwa Baba, unainua Yesu Baba yo,
wainua, wainua, wainua Bwana, wainua, wainua
Yesu, Baba, wainua Baba, wewe ni mfalme mwema, Ambia tu Baba unainua katika jina la Yesu. Mfalme wewe ni mwema Jehova. Ambia tu mfalme katika jina la Yesu. Mfalme wewe ni mwema Jehova, katika jina la Yesu. Wewe ni mfalme jina la Yesu. Baba yangu unainua watu wako mfalme. Baba yangu unatutawala Jehova. Baba yangu huduma yetu unainua mfalme. Watu wako mfalme wanainuliwa Jehova. Kazi zetu mfalme zinainuliwa mfalme. Ambia tu Baba wainua Yesu, wainua Baba, wainua Yesu. Wewe ni mwema, wewe ni Mungu usiyeshindwa kama Jehova. Wewe mfalme unainua Baba, unainua Yesu. Sema wainua Baba Yesu, wainua Baba,
wainua, wainua Bwana, wainua, wainua.
Yesu, wainua Baba, Yesu. Tuseme sote Baba anasamehe, wasamehe,
Wasamehe, wasamehe, wasamehe Bwana, wasamehe
Tusamehe Yesu leo, Baba, tumekukosea Baba yangu, tusamehe. Ambia Baba wasamehe, wasamehe, wasamehe wote Wasamehe Baba, wasamehe Yesu.
Wasamehe, wasamehe, wasamehe Bwana.
Baba, Wamekutenda dhambi, wasamehe Yesu.
Wasamehe, wasamehe Bwana.
Wasamehe, Wamekosea Baba wote, wasamehe, wasamehe Baba, wasamehe Yesu.
Wasamehe, Wasamehe, Wasamehe
Wasamehe Baba. Wamekukwaza, wasamehe. Baba, Baba, Baba,
Wasamehe, wasamehe
Wasamehe Baba, wasamehe, wasamehe wote, wasamehe Baba, wasamehe Yesu.
Wasamehe wasamehe, Wasamehe Bwana.
Baba, Yesu. Wasamehe Baba,
Wasamehe,
Yesu. Ambia tu Baba, wasamehe mfalme katika jina la Yesu. Unasamehe mfalme, nisamehe Jehova. Nimekukwaza mfalme, nisamehe Baba, nisamehe mfalme katika jina la Yesu. Nisamehe mfalme katika jina la Yesu. Samehe watumishi wako mfalme, tuelekeze Baba wa mbinguni, tusamehe mfalme katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa kama Jehova, unastahili kuabudiwa pia mfalme Jehova. Tunakualika mfalme, tunakualika Jehova katika jina la Yesu. Baba unasamehe mfalme dhambi zote, Baba unasamehe mfalme, wale wamekukwaza Baba unawasamehe mfalme, Baba unawasamehe mfalme, Baba samehe mfalme, tuelekeze mfalme, kwa maana unatosha Jehova, hakuna aliye kama wewe Jehova. Wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe mfalme, wewe ni Baba mfalme, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Ambia tu mfalme katika jina la Yesu, katika hali zote pia mfalme unaweza. Ambia tu Baba yangu Jehova, wewe ni Mungu, ninakualika jioni ya leo mfalme, nisamehe kwa yote nimetenda Baba, nisamehe mfalme katika jina la Yesu, nisamehe katika jina la Yesu, nisamehe mfalme katika jina la Yesu, samehe mfalme, kwa maana unatosha mfalme, o Jehova. Wewe ni Baba mwema Jehova, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka Jehova, wewe ni Mungu mwenye uwezo Jehova. Tusamehe mfalme katika jina la Yesu, tunakualika, tunakualika mfalme katika jina la Yesu. Ambia tu Baba, unastahili Jehova, unastahili kuabudiwa mfalme, sifa zote ni mfalme. Wewe ni Baba mwema o Jehova, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka mfalme. Asante kwa wema na fadhili zako Jehova, asante kwa kibali Jehova, asante kwa kututawala Jehova, asante kwa nguvu zako mfalme, asante kwa ushindi mfalme, asante kwa kutuelekeza Jehova. Haulinganishwi kamwe mfalme, haufananishwi Baba, haufananishwi na chochote Yesu. Haufananishwi na chochote Baba, haufananishwi na chochote na kitu kingine chochote mfalme, hufananishwi Jehova, haufananishwi Jehova, haufananishwi na chochote mfalme, haufananishwi na chochote mfalme, haufananishwi mfalme na kitu kingine mfalme. Mambo unayofanya Baba yangu ni makubwa mfalme, haufananishwi Jehova, haufananishwi Jehova, haufananishwi mfalme, haufananishwi mfalme, haufananishwi Jehova, haufananishwi Jehova, haufananishwi mfalme, haufananishwi mfalme, haufananishwi na kitu chochote mfalme. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Sema haufananishwi Baba, haufananishwi Baba
na kitu kingine.
Sema haufananishwi Baba yangu,
Haufananishwi na kitu kingine.
wako Baba, hufananishwi Wewe ni mwema Baba, hufananishwi Yesu.
Haufananishwi na kitu kingine.
Unapolisifu jina lako hufananishwi Baba. Umenitenda mema Baba, hufananishwi na chochote Yesu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu Baba
Na kitu kingine.
Ninaliabudu jina lako kwa Mungu Baba. Hufananishwi Baba
Na kitu kingine.
Sema unafanya mambo, unafanya mambo, unafanya. Oh.
Na kitu kingine.
Unafanya mambo ambayo
mwanadamu
hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo
mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi na chochote Baba.
Na kitu
Sema ufananishi, ufananishi Baba. Kwa sauti yako, ufananishi na kitu chochote Baba.
Na kitu
Umetupitisha mahali ambapo hatungepita Yesu. Ufananishi Baba
Na kitu
Sema unafanya mambo,
Unafanya
unafanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi
mwanadamu unaponya magonjwa yote Baba.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Mwanadamu hawezi. Ufananishi Baba, haufananishi na chochote Baba Yesu.
Na kitu
Sema kwa sauti na ishara ya mikono, ufananishi na chochote Baba. Unatuvukisha ng'ambo ingine leo Baba,
Na kitu
unatuponya Yesu. You deserve all the glory, my Father.
Glorify your name, O Lord.
Ambie tu mfalme, ufananishi mfalme.
Thank you, Jesus, for you are
Wewe ni mwema Jehova, unastahili kuabudiwa Jehova.
We worship you, Adonai.
Haufananishi mfalme na kitu chochote mfalme.
For you are
Jehova ni wema na fadhili zako mfalme, tumesimama siku ya leo. Wewe ni mwema Jehova, wewe ni baba yangu Jehova, wewe ni baba mwema Jehova. Unastahili baba yangu kuabudiwa mfalme. Ambie tu mfalme, haufananishi na chochote, haufananishi na chochote baba yangu, haufananishi na chochote mfalme, haufananishi na chochote baba, haulinganishi na chochote mfalme. Wewe ni baba mwema, o Jehova, haufananishi baba yangu, unafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi fanya mfalme, unastahili o Jehova. Wewe ni mwema o Jehova, unastahili kuabudiwa mfalme, unastahili Jehova, katika jina la Yesu. Wewe ni mwema wa baba yangu, tunaliinua jina lako baba yangu. Wewe ni mwema Jehova, wewe ni baba o Jehova, wewe ni ninalisifu jina lako, hakuna aliye kama wewe mfalme.
Jioni ya leo Baba,
You deserve all the glory.
We thank you, Lord, we worship you.
Hallelujah, Adonai. Wewe ni mwema o Jehova, unastahili Yesu kuabudiwa mfalme.
Lord, worship you, Lord. We adore your name of glory, for you are great, that is your name, O Lord. Asante kwa wema wako Bwana, asante kwa fadhili zako Jehova, asante kwa ukuu wako Bwana, in the mighty name of Jesus, my Lord. Asante Bwana, for you are great. Thank you, Jesus, for you are wonderful, Lord. In the mighty name of Jesus, oh my Father, we thank you, Lord, we worship your name. Asante Bwana, asante mfalme wa amani, in the mighty name of Jesus. Oh Lord, we thank you, Jesus. Oh, haufananishwi na chochote Bwana. You are the Lord and that is your name, O Lord. We thank you, Jesus. Haufananishwi na kitu kingine Baba, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi Baba, haufananishwi
Na kitu
haufananishwi na chochote Baba,
Haufananishwi
na kitu haufananishwi na chochote mu duniani Baba,
Haufananishwi Kitu kingine.
Haufananishwi
Haufananishwi kitu kingine.
na Haleluya, piga Yesu makofi. Haleluya.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Fanya namna hii, fanya mikono namna hii. Ah, nani ako tayari kumsifu Bwana? Bwana asifiwe.
Amen.
Ah. Kuna wimbo nilikuwa nasikia kwa eneo fulani kwamba nimeonja pendo lako, nimejua wewe yu mwema. Hallelujah.
Amen.
Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana.
Ah, hiyo tunataka tumwambie Baba kwamba yeye ndiye mfalme na ndiye Bwana wetu wa uzima. Hallelujah. Ah. Nipate tu makofi na twende. Cheza pole pole tu. Anastahili sifa. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Oh, Baba ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Ah, Baba ni mfalme, Yesu ni wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Ni wa uzima.
Wa milele.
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 Oh, ni wa uzima.
Wa milele.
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 Shangwe vigelegele kwa Yesu. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ae, ananijali Baba, yeye ni mwema kweli.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Anipigania Baba, Yesu ni mwema kweli.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananizingira Baba, Yesu ni mwema kweli.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Anipigania Baba, Yesu ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Sijapata tena kama Yesu, Baba ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ah, ananitetea Yesu, Baba ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, ananijali Baba, Yesu ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ay, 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 Yesu ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Ah, Baba ni mwema.
Yeye ni mwema.
Ametenda mema Yesu.
Yeye ni mwema.
Ah, Yesu ni mwema.
Yeye ni mwema.
Baba yupo tena kaburini.
Yeye ni mwema.
Ah, yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Oh, Yesu ni mwema.
Yeye ni mwema.
Ah, Baba ni mwema.
Yeye ni mwema.
Shangwe vigelegele kwa Yesu. E Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Kweli mimi sijaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. E Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu.
Kweli mimi sijaona haya kusema wewe wangu na mimi wako Baba, Baba, Baba.
Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu.
Kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Sema Baba.
Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu.
Kwani sisi
Sisi hatutaona haya kusema wewe wetu na sisi wako.
Sema Baba.
Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu.
Kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na sisi wako.
Baba, Baba.
Baba, tunakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu.
Kwani sisi
Sisi tutaona haya kusema wewe wetu na sisi wako.
Katika maisha yangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika biashara zetu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika mahusiano yetu Baba tunasema sote.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika ndoa yetu Baba tunasema kweli.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika uimbaji wangu Baba ninakualika unisaidie.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Hata kwa watoto wetu wote tunasema tusaidie Yesu.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika maisha yetu ya kila siku tunasema Yesu.
Nisaidie, nisaidie Baba.
Sema Baba, Baba.
Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu.
Kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Kwani sisi
Sisi hatutaona haya kusema wewe wetu na sisi wako.
Kwani sisi
Sisi tutaona haya kusema wewe wetu na sisi wako.
Kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Kwani sisi
Sisi hatujaona haya kusema wewe wetu na sisi wako.
Aya, inua Yesu namna twende. Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Luwe, Yesu, luwe.
Luwe.
Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Luwe mama, luwe.
Luwe.
Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Luwe Yesu, luwe.
Luwe.
Inua mikono yako juu, mikono twende. Sambe wa moyo. Geukia jirani yako mwambie Kile, kile, kile.
Sambe wa moyo.
Kile, kile, kile.
Sambe wa moyo.
Kile, kile. Kile, kile.
Sambe wa moyo.
Jamani, bado sisiki jamaa kiimba. Ole kile kile. Kile kile.
Sambe wa moyo.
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 Sambe wa moyo, sambe wa moyo, sambe wa moyo.
Sambe wa moyo.
Sambe wa moyo, sambe wa moyo, sambe wa moyo.
Sambe wa moyo.
Shangwe vigelegele kwa Yesu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani?
Baba, nimkimbilie Yesu
Mwokozi wangu.
Kusoma umesoma lakini kazi una, twamkimbilia Baba Mwokozi wetu.
Tumkimbilie nani?
Tumkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Kusoma umesoma lakini kazi bado huna. Twamkimbilia Yesu Mwokozi wetu.
Tumkimbilie nani? Tumkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Uchumi mataifa unazorota, twamkimbilia Yesu Mwokozi wetu.
Tumkimbilie nani? Tumkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Ae, tumkimbilie nani? Twamkimbilia Yesu Mwokozi wetu.
Tumkimbilie nani?
Baba.
Tumkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Ameniokoa.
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 Oh, ameniokoa jameni.
Ameniokoa. Katika jina lake Yesu ameniokoa. Katika jina lake Yesu ameniokoa.
Anipa amani.
Anipa amani.
Anipa amani jameni.
Anipa amani.
Anipa furaha.
Katika jina lake Yesu anipa furaha.
Anipa furaha.
Anipa furaha.
Anipa furaha.
Anipa furaha.
Anipa upendo.
Anipa upendo. Katika jina lake Yesu anipa upendo. Katika jina lake Yesu anipa upendo.
Katika
jina lake Yesu anipa upendo.
Ni njia ya uzima, ni njia ya uzima ya kwenda kwa Baba.
Ni njia ya uzima, ni njia ya uzima ya kwenda kwa Baba.
Ni njia ya uzima, ni njia ya uzima ya kwenda kwa Baba.
Ni njia ya uzima, ni njia ya uzima ya kwenda kwa Baba.
Ni njia ya uzima, ni njia ya uzima ya kwenda kwa Baba.
Ni njia ya uzima, ni njia ya uzima ya kwenda kwa Baba.
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie. Oh, mwambie Yesu,
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
mwambie Yesu, anaweza, anaweza, atakushindia, Oh, mwambie Yesu,
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
mwambie, anaweza, nawe, atakushindia, Usitishwe na shida ndugu, wala magonjwa, ila kupungukiwa shida, hayo yote ni kwa muda tu, itabidi ujipe moyo mama, umwamini Mungu wako, anaweza kufanikisha. Anafanya njia pasipokuwa na njia. Mwambie Yesu,
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
mwambie Yesu, Oh, atakushindia, Oh, mtajie Yesu,
Mtajie Yesu, mtajie, mtajie Yesu, mtajie, anaweza yote Yesu, mtajie, atakushindia Yesu, mtajie.
mtajie shida zako, anaweza, anaweza, Mwambie Yesu,
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
mwambie Yesu, anaweza, anaweza, atakushindia, Shangwe vigelegele kwa Yesu.
Chia, chia, chia.
Mungu Baba Nimesikia habari yako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, nimesikia habari yako leo hii Baba,
nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari yako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari yako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia ukiponya wengi leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari yako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Nzambe Papa, nayoka kombo nayo na zambo eloyo Papa, inalingi na monana mise.
Mungu Baba,
nimesikia habari yako
leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Oh, nataka nione kwa macho.
Nataka nione kwa macho.
Oh, nataka nione kwa macho.
Nataka nione kwa macho.
Ukitenda nataka nione kwa macho.
Nataka nione kwa macho.
Ukiinua nataka nione kwa macho.
Nataka nione kwa macho.
Oh, nataka nione kwa macho.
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 Shangwe vigelegele. Hey, hey.
Weka makofi, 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 makofi. Twende kazi, twende kazi, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Hapo, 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 hapo. Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Oh, ananipenda, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Oh, ananipenda, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Oh, ananipenda, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Wa uzima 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 Haya, ruka kidogo, twende, twende.
Wa milele. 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 Wa milele.
Pole pole tu hapo hapo hapo. Wa uzima Wa uzima Wa uzima Wa uzima Wa uzima Wa uzima Ongeza nguvu kidogo tu.
Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele.
Haya, pandisha tempo kidogo, tupande, tupande, tupande. Hapo sawa. Wa uzima Wa uzima Wa uzima Wa uzima Wa uzima Wa uzima Oh, inua mikono yako useni Baba.
Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Inua mikono yako useni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, inua mikono yako useni Baba.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Oh, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Oh, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni mfalme Bwana. Yesu ni
mfalme, Bwana wa uzima.
Bwana ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Haya, ruka kidogo tu.
Wapi shangwe na vigelegele? Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Oh, na iwe iwe, na iwe iwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Oh, nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Oh, nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Oh, nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Oh, nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Oh, na iwe iwe turuke, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, eh.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Eh, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, eh.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Eh, Simba wa Yuda, mimi nakupenda, eh.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Oh, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, eh.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh.
Ngai wakwa we wa magegania.
Eh,
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh.
Ngai wakwa we wa magegania.
Eh,
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
We monene, we monene Jesu.
We monene we wa magegania.
Niĩ we monene, we monene.
We monene we wa magegania.
We monene, we monene.
We monene we wa magegania. We munene, we munene, we munene we wa magegania.
Hinya wakwa, hinya wakwa Ngai.
Hinya wakwa we wa magegania.
Niĩ
Hinya wakwa, hinya wakwa, hinya wakwa we wa magegania.
Ania ũro-inĩ rwa, ũro-inĩ rwa Ngai.
Ũroinĩra we wa magegania.
Niĩ
Ũroinĩra, ũroinĩra, ũroinĩra we wa magegania.
Ania we mũnene, we mũnene Ngai.
We munene we wa magegania.
Niĩ
We munene, we munene, we munene we wa magegania.
Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime.
Wetanana nienda terumbeta.
Atĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime.
Mũrathime ndagerumbeta.
Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime.
Wetanana nienda terumbeta.
Ĩni mũndũ mũrathime nĩ mũrathime.
Mũrathime ndagerumbeta.
Ũkai muone Jesũ nĩ mwega.
Ũkai muone Jesũ nĩ mwega.
Ũkai inyuothe, ũkai muone.
Ũkai muone Jesũ nĩ mwega.
Ũkai muone, ũkai inyuothe.
Ũkai muone Jesũ nĩ mwega.
Ũkai muone Jesũ nĩ mwega.
Ũkai muone Jesũ nĩ mwega.
Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega.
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 Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩahonanagia.
Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga
Oh, pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Oh, pale Kalvari, pale Kalvari.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Oh, pale Kalvari, pale Kalvari.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Oh, pale Kalvari, pale Kalvari.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
1, 2, 3, 4.
Jesus.
Mpe Bwana shangwe na vigelegele. Nasema shangwe na vigelegele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise King Jesus.
Amen.
Kama unanitazama fanya mikono namna hii. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fanya namna hii, fanya namna hii. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakika leo mara nyingine tena ni siku njema, na hakika bado tungali mahala hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ningependa kwamba usiweze ukaenda mbali, tuweze tukasikia kutoka kwake Yesu, tuweze tukapata lile habari ambalo ametuandalia leo. Bwana asifiwe.
Amen.
It is a great moment that indeed God has made unto us. And for indeed this evening we are blessed. You see, when we came here, we were rained at, and I was seeing that as a blessing. Bwana asifiwe.
Amen.
At the point that we were sheltering over here, I was seeing the hand of God kwamba is speaking some blessings unto this place of Githurai and to the nation of Kenya. Praise King Jesus.
Amen.
I would like to welcome us once again, the people that are listening unto this voice. From wherever business is that you are in, I would like to invite you. Bwana asifiwe. Ningependa kukualika popote ulipo kwamba anastahili sifa na anastahili ibada.
Hallelujah.
Oh, we worship you, Jesus. Anastahili sifa. Anapojiandaa atakayekuwa na neno siku ya leo, na wewe pia ningependa kwamba uweze ukaandae moyo wako, uweze ukaambia Jehova kwamba nena na mimi jioni ya leo. Just tell King of Glory that it is my desire, Jehovah Lord, my Father, to listen out from you and Lord to serve you in holiness and righteousness, Adonai.
Yes.
We thank you, Lord, for you are great. Oh, wewe Ngai monene ma nagotire Ngai ogetawe wewe Ngai monene ma nagotire Ngai ogetawe. That is our prayer this evening, that there is none that is like Jesus. Bwana asifiwe. It is a declaration that we are making this evening that Jehovah Lord is mighty, King of glory. Tunakuinua Baba, tunakubariki, oh my Father, King of glory. We surrender everything unto your hands, Jehovah Lord. We surrender this environment unto your hands, oh my Father. This atmosphere, Jehovah Lord, we surrender it unto the mighty name of Jesus, oh my Lord. The people that are listening unto this voice, King of glory, oh my Father, I surrender them unto your hands in the mighty name of Jesus, oh my Lord. We welcome you, Holy Spirit, to take charge over this place, oh my Lord. Use us as your vessel, Jehovah Lord, oh my Father. Oh, it is our desire, Jehovah Lord, this evening, Jehovah Lord, that indeed may your presence, Jehovah Lord, take full preeminence over this place, oh my Father. We thank you, Jesus. We worship your name. There is none that is like you, O Lord. Thank you. You are worthy to be praised, O Lord. Come on, just raise your voice and tell Jehovah Lord that we welcome the presence of the Holy Ghost over here. Uwepo wako Baba ndio tunawalika mahala hapa Bwana. Thank you, Jesus, oh my Lord, you are wonderful. Oh, uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Thank you, Jesus. Asante Yesu, anastahili sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Great God is a wonderful God. I wish I had a translator over here because, hallelujah, God is great, God is great. In the mighty name of Jesus. Inua tu mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ombi langu Baba jioni ya leo
Ombi langu kwamba jioni ya leo
ni kwamba uweze ukazungumuze na nafsi yangu Jehova.
Jesus. Hallelujah.
uweze ukazungumze na nafsi yangu,
Uweze ukaseme na moyo wangu Jehova.
uweze ukaseme na moyo wangu.
Yes.
Ambia Jehova kwamba mimi Jehova ninakuhitaji zaidi.
Hallelujah. Yes.
Mimi Jehova nakuhitaji zaidi.
Hallelujah.
Nakuhitaji zaidi na zaidi katika maisha yangu.
Yeah.
Acha neno lako ambalo Jehova umetuandaliwa liwe langu Jehova. Nisaidie masikio ya kuisikia. Bwana asifiwe.
Jesus.
It is a great God. Kwa hiyo ningependa mchungaji wetu ambaye atatubebea neno siku ya leo aweza akakaribia mahala hapa tuweze tukasikia kile ambacho Mungu ametuandalia na kile ambacho kwamba alitukusudia kwamba siku ya leo tutaweza kulisikia.
Jesus.
Hilo ndilo basi mimi matarajio yangu ni kwamba Jehova ataweza kuzungumza na mimi, na si hata mimi pekee, hata wewe yule ambayo basi unayenisikia.
1, 2.
Ningependa tu kuambia Jehova kwamba he is mighty, he is worthy and there is like him. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana
Yes.
Uwe nami, uwepo wako Bwana, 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 uwe nami,
uwe na uwepo wako Shalabalabayanderebane, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, Shalalalalae, uwepo wako Yesu, uwepo wako kwa kazi yangu Yesu, kwa ndoa yangu Baba, Rababo salamande kaba raralamasule bayane mano zedelabanze kabababu uwepo wako inamasilamaniana uwepo wako
uwepo wako Bwana, uwe nami, uwepo wako Bwana, uwe nami, uwepo wako Bwana, uwe nami,
silamabo silamanikaya uwepo wako sani mana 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 mana
uwepo wako Bwana, uwe nami.
salama rohoni ni salama rohoni mwangu, salama rohoni ni salama rohoni mwangu, salama
Salama
shalemo silamania rababo shilemosiane
rohoni, salama rohoni
mwangu, salama baba
salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
shikabadagada lababo shalabadabala konsilamansila baba. Father, we thank you for who you are.
Baba, tunakutukuza jinsi ulivyo.
We thank you, Lord, for what you are capable of doing, O God.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu umetupatia Bwana.
Men change, but God, you can never change.
Wewe ni Mungu Bwana ambaye hautawahi badilika.
Situation change, but God, you remain to be who you are.
Ya kwamba watu hubadilika Bwana, lakini wewe unabaki kuwa jinsi ulivyo.
From the days of the early days, God, you remain to be who you are.
Na kuanzia siku za nyakati za kale Bwana umebaki kuwa wewe.
Even now, you are still the Lord.
Hata sasa hivi Bwana, wewe Bwana ni wewe.
Receive all the glory.
Pokea utukufu
Receive all the honor for the opportunity that you have given unto us so that we can speak thy word, O God.
Pokea heshima zote kwa nafasi Bwana umetupatia ya kwamba tunaweza nena neno lako Bwana.
May you, God, be lifted so high in the name of Jesus Christ.
Bwana ukainuliwe juu zaidi kwa jina la Yesu Kristo.
We bless you and we love you.
Tunakubariki, tunakupenda
That way, God, we give you a hand clap before you in the name of Jesus Christ.
Baba, tunakupatia sifa zetu za mikono katika jina la Yesu Kristo.
We make a holy shout before you.
Tunapiga vigelegele Bwana, tunapiga vigelegele Bwana, tunapiga vigelegele vya furaha katika jina la Yesu.
We make a holy shout before you. We make a holy shout before you in the name of Jesus. Amen.
Amen.
Tafadhali nipatiwe strings, nitashukuru. Na kwa maiki yangu niongeze kabesi kidogo, itakuwa sawa. Amen. Watu wa mji huu nimewasalimu katika jina la Bwana. I greet you in the name of the Lord Jesus.
Na wasalimu kwa jina la Bwana.
And I hope you are well in the Lord,
Ninatumai mko salama kwa Bwana,
even as we are so good this night.
ya kwamba hata sisi pia tuko sawa jioni hii,
And we have bring the gospel of Jesus Christ, because it's the only one that can make you live.
na tumewaletea neno la Mwenyezi Mungu, maana ndilo neno pekee ambalo linaweza kufanya ukaishi.
Friend may depart away from you, but God will remain to be your best friend.
Marafiki waweza kutoroka, lakini Mungu atabaki kuwa rafiki wako mwema.
I'm not here for many minutes, but I'm here for just few minutes.
Siko hapa kwa dakika mingi, niko hapa kwa dakika kidogo sana.
When there are 2 minutes, just 15 minutes,
Zikienda sana ni dakika 15 na nitakuwa nimemaliza.
and I will be done. I just want to give you a word, and it's the word of Jesus Christ, and it's the word of salvation.
Nataka niwape tu neno, na ni neno la Yesu Kristo, na ni neno la wokovu.
We are not the first people to preach about the gospel of Jesus.
Sio sisi watu wa kwanza kuhubiri kuhusu injili ya Yesu.
Many people have been standing and preaching the gospel.
Watu wengi wamesimama kuhubiri injili hii, lakini nisikilize kwa makini
But listen to me very careful. If you have not made a choice to receive the gospel of Jesus Christ, it shall just be a noise before you.
ya kwamba kama haujafanya uamuzi kupokea injili ya Yesu Kristo, ya kwamba isiwe kelele mbele zako,
But if you make a decision to listen and to believe the word of God, then the word of God shall start working on you.
lakini unapofanya uamuzi kusikiliza na kuliamini hili neno, na hili neno basi linaanza kufanya kazi kwako.
Therefore, wherever you are listening us, I may want to you open your heart so that you can hear the mind of God.
Unaponisikiliza, nataka ufungue moyo wako ya kwamba ukasikize kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Yesterday, the man who was speaking the word of God,
Jana aliyekuwa akinena neno la Bwana hapa
he said so clearly
akasema kwa hakika kwamba
that in the latter days,
ya kwamba zile siku za nyakati za kitambo,
that the Spirit of God shall be poured to men.
ya kwamba Roho Mungu atamwagiwa juu ya wanadamu.
Praise the name of the living God.
Amen.
And after the Holy Spirit come to men,
Na baada ya Roho Mtakatifu kujia wanadamu,
he said that there is things that will take place.
ya kwamba kuna vitu vitakavyofanyika.
But there is a point that he said that people should remember the upper room.
Na kuna point alisema ya kwamba watu na wakumbuke chumba cha juu.
Praise the name of the living God.
Amen.
Many people have departed away from the upper room.
Watu wengi wametoweka kutokana na kile chumba cha kiliko cha juu.
Upper room meaning the point that you wait on Jesus Christ.
Hiki chumba kinamaanisha mahali wakati ulimkujia Yesu Kristo.
Many people have gone too far away to find other places.
Watu wengi wameondoka wakaenda kutafuta nafasi zingine.
Many people have gone to find other gods.
Wengine wameenda kutafuta miungu mingine
And they have departed from the true God.
na wametoweka kutoka kwa Mungu wa hakika wa kweli.
But I'm here to tell you for free,
Lakini kwa kuambia kwa bure
no matter wherever you go, you will never get a faithful God like God who created you.
ya kwamba popote uendapo hautawahi pata Mungu mwaminifu kama yule Mungu aliyekuumba wewe.
Praise the name of the living God.
Amen.
The other God, they may be cows.
Miungu zingine inaweza kuwa ni ng'ombe, wanaweza kuwa mambuzi,
They can be buses. But there is one who is your father.
lakini kuna mmoja ambaye ni baba.
I wish you can understand this.
Natamani ya kwamba uelewe hivi ya kwamba baba atakupenda tu,
That a father will always love you, no matter the weaknesses that you have.
ishi kwamba shida ambayo uko nayo,
But the moment you depart away from the Father, then it is very possible that you shall depart with the Father.
lakini unapotoka kutoka kwa baba, inaanza kuwa na uhakika kwamba utaondolewa na baba.
But the moment you be so close to your Father, you have the assurity that there is an inheritance that you shall get from the Father.
Lakini unapoendelea kuwa karibu na Mungu Baba, unakuwa na uhakikisho ya kwamba kuna urithi utapata kutoka kwa huyu baba yako.
But if you don't have a father, you are just like an orphan.
Lakini kama huna baba, wewe tu ni kama yatima.
Let me tell you something now.
Wacha nikwambie kitu,
When a child is born and he or she does not have a parent, then he depends on people who will have mercy on him.
wakati mwana amezaliwa na yeye hana mzazi, anaanza kutegemea watu ambao si wazazi wake tena.
But when you have a father, you have the assurity
Lakini unapokuwa na baba, kuna hakikisho
That whenever you need something,
Unahitaji kitu,
that your father will be there to make sure that you, like a son, you shall never lack.
baba atakuwa hapo kuhakikisha kwamba wewe kama mwana hautakosa.
Listen to me very carefully.
Nisikize kwa makini.
There is being born by your biological parent,
Kuna hawa wazazi ambao wamekuzaa, wale wa kuzaa,
and when you are being born, there comes a season that you shall die.
na wakati unazaliwa, ya kwamba inakuja kwamba kuna wakati utakufa,
And that there is no shortcut about that.
na hiyo haina njia ingine tena,
Because whoever is born of a woman,
maana aliyezaliwa na mwanadamu
he is will die.
yatakufa,
But who is born by the Spirit, he has the assurance that he will live.
lakini yule ambaye amezaliwa na Roho ana uhakikisho kwamba ataishi.
Listen to me, you person.
Nisikilize kwa makini.
When you have not received Jesus Christ, you are just like an orphan.
Wakati hujampokea Yesu, wewe tu ni kama yatima,
When you are not born in the Spirit, you will never receive the Holy Spirit.
ya kwamba kama hujazaliwa katika Roho, wewe hutawahi pokea Roho Mtakatifu.
You need to be in the Spirit for you to receive the things of the Spirit.
Lazima uwe katika Roho ili ya kwamba upokee vitu vya Roho.
If you are in the flesh, then the flesh will take you to death.
Unapokuwa katika mwili, na basi mwili utakupeleka kwa kifo.
Flesh,
Mwili
it takes you to death.
inakupeleka kwa kifo, lakini roho
But spirit, it takes you to the things of the Spirit.
inakupeleka kwa vitu vya kiroho.
Living again is spiritual.
Kuishi kwenye kinyume na kiroho,
Being born again is spiritual.
wewe unazaliwa kiroho.
Praise the name of the living God.
Amen.
But for this all to happen, you need to receive Jesus Christ and receive the Holy Spirit so you can start receiving the things of the Spirit.
Ya kwamba haya yote yafanyike, yafaa umpokee Yesu na upokee Roho Mtakatifu ili ya kwamba ukaanza kupokea vitu vya Roho.
That it does not matter the level that you are
Kiwango ambacho uko,
or how many people have told you that you are cursed,
watu wangapi wamekuambia kwamba umelaaniwa,
or how many wachawis they have looked at you.
ama wengine wamekuchekelea,
The fact is one: when you are being born again, your life start taking another dimension.
ya kwamba kitu ni moja, wakati unazaliwa tena, maisha unaanza kuchukua na njia nyingine.
You don't now live in the body, but now you start living in the spirit.
Utaanza kuishi katika mwili tena, unaanza kuishi katika roho.
What do I mean?
Maanisha nini?
When you're in the flesh, you will see things of the flesh.
Katika mwili utaanza kuona vitu vya mwili.
But when you get to the spirit, you start seeing things of the spirit.
Unapoingia katika kiroho, unaanza kuona vitu vya kiroho.
When people say the economy is not working,
Sasa mambo haifanyiki,
then for you, you shall start making things to happen in the spirit.
wewe utafanya mambo yanaanza kufanyika kwa kiroho.
And when you make them to happen in the spirit,
Amen.
Unapofanya katika roho,
then it will happen to your physical world.
Amen.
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 The Bible says
Biblia inasema
in the book of First John
Yohana wa kwanza
chapter 5 verse 4 and 5.
mstari wake wa 5 4 hadi 5.
For whosoever is born of God
Hallelujah.
overcome the world. And this is the victory that overcometh the world, even our faith.
Yes.
Who is he that overcome the world? But he that believeth that Jesus is the Son of God. Some kwa Kiswahili.
First John 2.
First John chapter 5 verse 4 and 5.
First John chapter 4, Chapter 5, 4 to 5.
Chapter 5.
Biblia inasema katika Kiswahili, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kwa kila kitu ambacho kimezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
hushinda ulimwengu, Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu,
Na huku ndiko kuushindako ulimwengu, Hiyo imani yetu.
hiyo imani yetu. Mstari wa 5, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kuushinda ulimwengu Ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Isipokuwa ni yeye mwenye huwa anaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ushuhuda kuhusu mwana wa Mungu.
Ushuhuda kuhusu mwana wa Mungu. Listen to me, you are listening to us.
Nisikilize wewe unayenisikiliza.
Who overcome the world
Ni nani anayeshinda ulimwengu?
is the one who is born of God.
Yule ambaye amezaliwa na Mungu.
And being born of God, it is believing that Jesus Christ,
Kuzaliwa na Mungu ni ya kwamba ni kuamini kwamba Yesu Kristo yeye ni mwana wa Mungu, lakini alikufa, akazikwa, lakini siku ya tatu aliamka tena.
he is the Son of God. That he died, he was buried, but on the third day, he arose. So he is no longer in the dead.
Kwa hivyo sasa hajakufa tena.
Listen to me.
Nisikilize.
Being born of God, it is overcoming the world.
Kuzaliwa na Mungu ni kushinda ulimwengu.
In this world we have many temptations.
Katika ulimwengu tulioko ndio kwamba kuna majaribio mengi.
In the world we have many things that we are passing through.
Kuna vitu mingi tunavyopitia.
We have challenges in day in, day out life.
Kuna changamoto katika maisha yetu.
But you can never overcome them.
Lakini wewe huwezi ukashinda.
Not unless you are born of God.
Ijapokuwa haujazaliwa na Mungu.
And being born of God, it is believing that Jesus is the Son of God.
Na kuzaliwa na Mungu ni kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Without believing in Jesus Christ, you cannot have things of the Father.
Bila kuamini kwamba Yesu kwa Yesu Kristo, huwezi ona vitu vya Baba.
The Bible says, Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Na Biblia inasema, Yesu akasema, mimi ndimo njia ya ukweli na uzima.
And nobody cometh to the Father except through me.
Hakuna yule atakayekujia baba yake bila kunipitia.
Listen to me, my sister, my brother.
Nisikilize dadangu, ndugu yangu.
Many people say that they love God, but they don't believe in Jesus Christ.
Watu wengi wanasema nampenda Mungu, lakini hawaamini katika Yesu.
But listen to me and hear me.
Lakini sikiliza unisikilize.
Without believing in Jesus Christ, you don't have a life.
Bila kuamini katika Yesu, ya kwamba hauna maisha.
The Bible says, nobody knows the hour
Biblia inasema hakuna yeyote atakayejua saa ama siku
or the day that the Son of Man will come back.
ile siku mwana wa Mungu atakuja tena.
Even him himself, he does not know.
Hata yeye mwenyewe hajui.
It's only the Father who knows the time.
Ni Baba tu anayejua tu wakati.
Oh, unto you
Wewe ole wako
who you don't believe in Jesus Christ, who you have not received Jesus Christ.
ambaye hauamini katika Yesu, wewe ambaye haujampokea Yesu,
You and the dog, there is no difference.
wewe na dogia hakuna utofauti.
Because when the dog has died, then it rots.
Maana wakati mbwa amekufa inaoza,
It does not have a life again.
haina maisha tena.
Now you are like a cow which is taken to the butchery.
Wewe ni kama ng'ombe tu akipelekwa pale kwenye buchari.
Whenever that cow is slaughtered, its life is already gone.
Wakati huyo ng'ombe anachinjwa, maisha yake yameenda.
But when you believe in Jesus Christ, you have an assurity, you have a hope that even if you die, because the flesh will die, but your spirit will never die.
Unapoamini Yesu unakuwa na hakikisho, uko na tumaini ya kwamba hata kama nitakufa, mwili utakufa, lakini roho haitakufa.
But for you, for the spirit not to die, you need to receive Jesus Christ so that you can be born of God.
Lakini wewe ili roho asife, lazima umpokee Yesu Kristo ya kwamba ukazaliwa na Mungu,
Because the inheritance that you shall get from the Father, it is another life.
maana urithi utakaotoka kwa Baba ni uzima mwingine, na si maisha mengine tu, ni maisha ya milele.
And it's not just a life, but it's eternal life. The life you are living today, my sister, if you take your age right now and then you do plus 70, probably you shall be dead.
Maisha unaishi leo dadangu, unapopeleka miaka zako sasa hivi uongezee 70, utakuwa umekufa tayari wewe.
Other people shall be forgotten.
Wengi watakuwa wamesahaulika.
But you who have Jesus Christ and you are born of God, then you have the surety.
Lakini wewe ambaye uko na Yesu na umezaliwa na Mungu, unapokuwa na hii hakikisho, baada ya miaka 70 roho hatakufa.
Even after 70 years, your spirit will not die. Your body might die, but your spirit will never die.
Mwili unaweza kufa, lakini mwili haita, roho itakufa.
Because the Bible says that the trumpet shall be blown,
Maana Biblia inasema ya kwamba shida zitakuwepo,
and those who have slept, they shall wake up, and we shall all meet on the sky, and our bodies shall be changed.
na wale ambao walikuwa wamelala wataamuka, na sisi wote kutana kapale juu mbinguni, na miili zetu zitabadilishwa, na itakuwa kubadilishwa huu ni kupelekwa roho, maana pale mbinguni
And being changed, it is taken to the spirit, because in heaven the nyash shall not get there.
Haitakuweko kule.
Kuwa na madiaba mazuri haitakuwa mbinguni.
Haitakuwepo.
Young person, go to gym as much as you can.
Wewe kijana mdogo, enda kwa gym vile unaweza.
Make 6 packs or 8 packs or 10 packs.
Kaa kule utengeneze venye unawezekana.
The moment you don't have Jesus Christ, you will die with your 10 packs.
Wakati wewe hauna tu Yesu, utakufa tu na hiyo mambo yako yote,
And your body shall be left here.
na itabaki hapa.
But when you receive Jesus Christ, this body shall not go anywhere.
Unapompokea huyu Yesu, roho haitapotea tena popote.
The body shall not go anywhere.
Mwili wako hautaenda popote,
But the body shall be eaten by the soil
lakini mwili utaliwa na ndege
and the animals that dwells in the soil.
na wale wanyama wanaoishi kwenye mchanga.
But if you are born of the Spirit, then your spirit shall descend
Lakini unapozaliwa na Roho, na hivyo hivyo roho ataenda juu
and it shall stay in the sky, waiting for the days of the Son of Man.
na ataishi hapa angani anapongoja siku ya Roho mwana wa Mungu.
I am here with a simple message to you that you need Jesus Christ for you to be transformed from the flesh to the spirit.
Niko hapa na ujumbe mfupi ya kwamba unahitaji Yesu Kristo ili ya kwamba ukabadilishwe kutoka katika mwili ili uingie katika roho.
Let me tell you for free.
Nikwambie kwa bure, na mwili,
With the flesh, the flesh is limited,
mwili uko na viwango, lakini roho haizuiliwa.
but spirit can never be limited. Pengine watu wa kwenu walisema ya kwamba hauwezi fika mahali fulani.
Maybe your people said you'll never reach somewhere.
Hear me.
Nisikize,
Ambacho tu unahitaji is just to be transformed to be the spirit.
whatever you need ni wewe tu ubadilishwe,
Because whenever you get to the spirit,
maana wakati unaingia katika roho,
even limitations cannot limit you.
ya kwamba hakuna kile kitakacho kuzuia.
In our theme verse, the Bible is saying that in the latter days,
Katika ule somo letu, Biblia inasema katika zile siku za zijazo watu watapokea roho,
people will receive the Holy Spirit. The young people shall see vision,
ya kwamba vijana wadogo wataona maono,
and the old men shall dream dreams.
lakini wazee wataota ndoto.
That means there is a certain level that we are set to.
Yamaanisha kuna kiwango fulani umewekwa.
Whenever you be transformed to get to the Spirit, there is a certain dimension that God usually take you.
Unapobadilishwa kufika hapo, kuna kiwango fulani Mungu yafaa akupeleke.
Vision means it is something that will come.
Maono yamaanisha ni kitu ambacho kitakuja.
So when you get transformed to the Spirit, you don't see the current situation, but you start seeing vision that will come.
Wakati unabadilishwa kiroho, hautaona hali ya sasa, utaanza kuona maono yanayokuja,
You start seeing the better life of you.
unaanza kuona maisha mazuri yako.
And the old man, whenever they shall be transformed, and they shall be filled with the Holy Spirit, they shall see dreams.
Na wazee nao wakati watabadilishwa, watajazwa na Roho Mtakatifu, wataanza kuona ndoto.
Dreams means they will get to the spiritual dimensions.
Ndoto humaanisha wataanza kuingia katika hali ya kiwango cha kiroho,
They will start seeing what God is thinking.
wataanza kuona kila Mungu anafikiria.
But woe unto you
Lakini ole wako
who you have rejected Jesus Christ.
wewe ambaye umemkataa Yesu Kristo.
The Bible says
Biblia inasema
that our condemnation has been taken away.
ya kwamba kiwango chetu cha lewa kimeondolewa, hukumu letu.
Hukumu letu. Whenever you receive Jesus Christ,
Wakati unampokea Yesu Kristo,
our condemnation is no longer there.
hukumu letu halipo tena.
But the biggest condemnation
Lakini hukumu kubwa kabisa
is for you rejecting Jesus Christ.
ni wewe kumkataa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Makosa yako
Your biggest mistake,
ukimpokea Kristo
when you receive Jesus Christ,
hawezi kuhukumiwa.
you will never be condemned again.
Lakini wakati utamkataa Yesu Kristo,
But the moment you reject Jesus Christ,
the judgment and condemnation is upon you.
jukumu yote na kila kitu iko juu yako,
And you cannot do anything about that.
na hauwezi fanya chochote juu ya hiyo,
Because God, for so loved God loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him
maana Mungu aliupenda ulimwengu ya kwamba na akamtoa mwanao wa pekee, yeyote atakayemwaminia hata hangaika,
will never perish, but will have everlasting life.
lakini atakuwa na maisha milele.
So kama wewe unataka maisha ya milele,
If you want the eternal life,
Then you have to receive Jesus Christ.
Lazima umpokee Yesu Kristo.
And there is no shortcut about that.
Na hakuna njia nyingine na hiyo.
If you want the softness of life,
Kama unataka maisha yako sawa, bali basi unahitaji Yesu Kristo.
then you need Jesus Christ. Because the Bible says, as Jesus was, so we are.
Maana Biblia inasema kama vile Yesu alivyo, ndivyo nasi tulivyo.
So whenever you receive Jesus Christ, if Jesus had a soft life, then soft life will be your portion.
Wakati unampokea Yesu, kama alikuwa na maisha mazuri, maisha haya itakuwa sehemu yako.
I wish you know this, that through Jesus Christ, we receive the righteousness.
Natamani ungelijua hiyo, ya kwamba kupitia Yesu Kristo ulipokea haki.
Have you been struggling with sin?
Umekuwa ukiteseka na dhambi,
You need just Jesus Christ.
wewe unahitaji tu Yesu Kristo.
Because whenever Jesus Christ comes in, the old person dies.
Maana Yesu anapoingia, ule mtu mzee anakufa
And now the new person of the Spirit, he start working on you.
na mtu mpya anaingia, anaanza kufanya kazi ndani mwako.
Mama, nisikize.
Mama, listen to me.
You have tried so much to be faithful in your marriage.
Umejaribu sana kuwa mwaminifu katika ndoa.
You have tried so much to overcome a certain thing that you are trying to stop.
Umejaribu sana kushinda vitu ambavyo vimekuzuia kusimama, lakini imekuwa ngumu kwako sana.
But it has been so hard for you. I am here to give you a solution.
Niko hapa nikupe solution.
The solution is Jesus Christ.
Solution ni Yesu Kristo.
But I would not lie to you that whenever you be born today, you be born again today, that your problem will end today.
Ya kwamba hata kudanganya, ya kwamba unapozaliwa leo, ya kwamba shida yako itaisha leo.
Me, I will not lie to you.
Mimi siwezi kudanganya.
In the kingdom of God, the Bible says, ni ya wale ambao huwa wanang'ang'ana.
Katika ufalme wa mbingu, Biblia inasema it is for those who struggle for struggling.
So whenever you get born again, there is principles of the salvation
Unapozaliwa tu mpya tena, kuna uwezekano wa wokovu
for you to start eating and celebrating the fruits
ili ya kwamba uanze kula na kusherehekea matunda, matunda ya Roho.
of the Spirit. Because you don't just plant today and then you start harvesting tomorrow.
Maana tu ulizaliwa leo, huwezi kupanda leo na uanze kuvuna kesho.
There is a process.
Kuna njia na lazima ifuatwe.
Same case to the salvation.
Hiyo inafanyika pia katika wokovu.
And listen to me, brethren.
Na nisikilize wapendwa,
Many people have gone to church because it was preached that come unto me who you carry heavy burdens, and I will help you.
watu wengi wameenda kanisani maana ilihubiriwa ya kwamba njooni kwangu wewe mwenye mizigo mizito, nami nitakupa pumziko.
And when people get to church, because they came because they had burdens, because the faithfulness of God, He takes away the burdens.
Watu wanapoingia kanisani, maana walikuja ukiwa na mizigo, maana uaminifu wa Mungu inaotolea mizigo,
And when the burdens are taken, people start running out of the church.
na mizigo inapoondolewa, watu wanaanza kutoroka kanisani.
Listen to me very carefully.
Nisikilize,
You are not yet changed.
wewe hujabadilishwa bado.
You need to be born of Christ,
Lazima uzaliwe na Yesu Kristo,
grow in Christ,
ukue katika Kristo,
and then eat the fruit in the Christ.
baadaye kula matunda katika Kristo.
Wacha kubarikiwa alafu unamsahau Mungu.
Don't be blessed then you forget about Jesus.
Lakini sherehekea baraka zako ndani ya Kristo.
But you can celebrate your blessings in Christ.
Kwa maana ukienda huko nje,
Because the moment you get outside, Biblia inasema
the Bible says the devil is like a roaring lion,
shetani, Biblia inasema kwamba shetani ni kama simba mwenye anawika, anatafuta mtu wa kumula.
fighting somebody to devour. Here outside, the devil is here.
Shetani hapa hapo nje yupo.
Listen to me, brethren.
Nisikilize wapendwa,
You usually go to church as well and okay.
tunaendaga makanisani sawa,
But if you're not transformed in the spirit, still the lion is roaring around, finding somebody to devour.
lakini kama hujabadilishwa katika roho, bado simba anawika pale nje akitafuta mtu wa kula.
There is a man who has been kept somewhere.
Kuna mtu amewekwa mahali,
There is a woman who has been kept somewhere who will make you forget about the goodness of God.
kuna binti ambaye amewekwa mahali atakaye kufanya kusahau mambo kuhusu mazuri ya Mungu.
But when you be transformed from the flesh to the spirit, you will stand and say like Paul, it is not me who liveth, but Christ liveth in me.
Lakini unapobadilishwa kutoka katika mwili kwa roho, utasimama na useme, sio mimi niishie, lakini Kristo anaishi ndani yangu.
It is until the moment
Ni hadi wakati
the flesh is die and it's already buried, and now you become, it's not you now who liveth, but now Christ start living in you.
mwili umekufa, imezikwa, na sasa inakuwa ni si wewe ndiye unaishi, lakini Kristo anaishi ndani mwako.
Because when Christ start living in you, then whatever Christ did, you can be able to do.
Maana Kristo anapoishi ndani mwako, kile ambaye Yesu alifanya hata wewe waweza kufanya.
Hear this, brethren.
Sikia.
Hii.
Sio mafuta ambayo huwa unaenda kuuziwa ambayo iko na miujiza.
It is not about the oils you are being sold is carrying miracles.
Sio maji ambayo unaenda kununua ambayo iko na miujiza.
It is not the water you go buy, it has carrying the miracles.
But when you carry Jesus, you have everything that you need.
Lakini unapombeba Yesu, uko na kila kitu unachohitaji.
If Jesus never got sick,
Kama Yesu hajawahi kuwa mgonjwa,
even you sickness should not be your portion.
hata wewe magonjwa hayatakuwa sehemu yako.
If Jesus never lacked bread, even you, you're not supposed to lack bread.
Kama Yesu alikuwa kosa mkate, hata wewe hautakosa.
But woe unto you who you don't have Jesus Christ.
Lakini ole wako wewe ambaye hauna Yesu, utatembea katika hali ngumu
You shall walk in the storm, and the storm will finish you.
na dhoruba itakumaliza.
But when you have Jesus Christ, the Bible says the disciples were in the middle of the sea,
Lakini unapokuwa na Yesu, inasema wanafunzi katikati ya ziwa,
and the storm started coming back.
wakati dhoruba ilianza kuja, wakawa na Yesu.
But they had Jesus. Listen to me.
Nisikilize, ni afadhali uwe na Yesu
You better have Jesus. Even though he is seen like he is asleep,
hata kama inaonekana kwamba amelala, ni heri uwe naye,
you better have him. Oh, because when the problem arises, the Bible says that the disciples tried, but they came back to their senses and they remembered, we are not alone in this ship.
maana wakati shida inainuka, Biblia inasema wanafunzi wakajaribu, wakarudia kwa akili zao, wakakumbuka, hatumo peke yetu hapa, tuko na mtu hapa ambaye ako juu ya hali zote.
We have a man who is above every situation. And the Bible says they went and said, "Master, wake up.
Na Biblia inasema waliposema, Master, amka, tuko karibu kufa.
We are about to perish." Radeshataya.
Eh, wewe ole wako ambaye hauna Yesu.
Woe unto you that you don't have Jesus Christ. When problem arises, who will you cry to?
Wakati shida inakuja, utalilia nani?
The disciples, they had Jesus.
Wanafunzi walikuwa na Yesu, hata kama alikuwa amelala, walikumbuka Yesu walikuwa.
Even though he was asleep, they remember Jesus was with us. And the Bible says, they said, "Master, we shall perish.
Na Biblia inasema wakasema, Master, tunaenda kuangamia, tunaenda kuangamia.
We shall perish." But Jesus rose and he said, "You storms,
Lakini Yesu akaamuka akasema, Hii dhoruba, wewe dhoruba, simama.
you storms, be still." Are you passing through the difficult of life?
Je, unapitia katika hali ngumu ya maisha?
You have problems that you don't have the solution.
Uko na changamoto ambazo hazina solution.
You better have Jesus even though he is asleep.
Ni afadhali uwe na Yesu.
You better have Jesus even though he is asleep.
Hata ni afadhali uwe na Yesu hata kama amelala,
Because whenever problem arises, you shall go and say, "Master, I am about to perish."
maana wakati shida inaamka, utaanza kuita Master, niko karibu kuangamia, na ataamuka na atafanya dhoruba inasimama.
And he will arise and will make storms to stop. But ask yourself, my brother, who will you cry to?
Jiulize mwenyewe, utalilia nani?
Whenever you cry to your parents, they shall say, "Now you are mature.
Wakati unalilia wazazi wako, watasema wewe ni mkubwa,
Wethiĩ na kũu ũmenye ũrĩa ũgwĩka.
wewe ende maisha yako wewe,
Now you have been grown up.
wewe ni mtu mkubwa, umekomaa, wewe ende jua je unafanya.
Go and know what you shall do." But Jesus Christ cannot ignore our situation.
Lakini Yesu hawezi kataa kuangalia shida zetu.
Your friend may ignore you, but Jesus cannot ignore you.
Rafiki yako anaweza kataa, lakini Yesu hawezi kuzuilia.
Jesus cannot ignore you.
Yesu hawezi kukataa mambo yako, hawezi kataa mambo yako, hawezi kataa mambo yako.
Jesus cannot ignore you. Jesus cannot ignore you. Yes, you have weaknesses, but Jesus cannot ignore you.
Yesu kuko na machangamoto, lakini Yesu hawezi kataa.
Jesus cannot ignore you.
Yesu hawezi kataa.
In the well of Samaria, the Bible says the woman was there
Katika kule mji wa Samaria, Biblia inasema kukawa na mwanadada pale akiwa akichota maji, Yesu akiwa anapita.
who was fetching water, and Jesus was passing by. And Jesus said to the woman, "Woman, give me water."
Yesu akamwambia mwanadada, wewe mwanamke, nipe maji.
The
Lakini huyu mwanadada akasema,
woman said, "Me and you, we cannot help each other because of our differences."
mimi na wewe hatuwezi saidiana maana ya utofauti wetu.
But Jesus said, "I wish you know who is borrowing you water."
Yesu akasema, ndiyo ungelijua nani anayekuomba maji.
Listen to me, brethren.
Nisikilize ndugu, umejaribu marafiki wako sana, umewatumainia marafiki mara watumishi wa Mungu sana, lakini sikilize,
You have trusted your friends so much. You have trusted your business so much. But listen to me. Your business may come to an end.
biashara yako inaisha.
You need Jesus Christ.
Unahitaji Yesu Kristo.
And receiving Jesus Christ is being transformed to the Spirit.
Unapopokea Yesu Kristo ni kubadilishwa kwenye roho,
And be transformed to the Spirit,
na unapoletwa katika kwa roho,
it is believing that Jesus is the Son of God
inabidi kwamba Mungu ni roho, Yesu ni mwana wa Mungu, alikufa maana yako.
and he died because of you. But in the third day, he overcome death.
Lakini siku ya tatu alishinda mauti.
If Jesus overcame death, you cannot die out of accident.
Kama Yesu alishinda mauti, huwezi kufa kwa ajali.
The Bible says there was a man.
Biblia inasema kulikuwa na jamaa,
They were about to eat.
walikuwa tu karibu kula.
And this person was told,
Jamaa huyu akaambiwa
this food has poison.
chakula hiki kina sumu.
But that person said,
Huyu jamaa wa chakula akasema,
whatever the people has put,
yeyote yule ambaye anaweza kuwa kile ambacho watu wameweka,
Jesus has done it.
Yesu ameshaifanya.
And so it is good of me.
Na kwa hivyo ni mzuri kwangu.
What I mean is this.
Ninachomaanisha ni hiki.
Kuwa katika Kristo si kumaanisha watu hawataenda kwa waganga.
Being in Jesus Christ does not mean people are not going to the witchcraft.
Wataenda.
They will go.
Lakini kama haujabadilishwa kuwa katika roho,
But if you have not been transformed in the spirit,
uganga itakupata na itakufanyia kazi vizuri.
witchcraft shall find you and will work on you thoroughly.
Kwa maana iko.
Because it's there.
Lakini kama umebadilishwa na umeingia katika roho,
But if you've been transformed and you are in the spirit,
baadaye waenda wakuroge, watakuwa anasema huyo mtu na anawiri.
even if they go bewitch you, they will be saying, let that person shine.
May God help us in the name of Jesus.
Mungu atusaidie kwa jina la Yesu.
People of Githurai 45,
Watu wa Githurai 45,
you just need Jesus Christ, and your life shall never be the same again.
unahitaji tu Yesu na maisha yako haitakuwa hivyo hivyo tena.
I know we are not the first people to tell you this,
Sinajua sisi watu wa kwanza kuambia haya maneno, lakini sawa tu,
but it's okay. Nobody who knows the hour
hakuna ajuaye masaa ama siku
or the day that the Son of Man shall come.
mwana wa Mungu atakuja.
You don't know if today is the last day you hear this message.
Hujui kama leo ndio siku ya mwisho kusikia hii ujumbe.
Wewe shidanga ukisema nitaokoka wakati Yesu atakaribia, utajipata kwa shetani na hakuna kitu utafanya, utachomeka sawa sawa. May God help us in the name of Jesus.
Mungu atusaidie kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Niseme Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you so much.
Siku ya kesho tuko mahala hapa
Tomorrow we are still here
kwa Climax Crusade.
ya kumalizia.
Usikose.
Don't miss.
Kesho kama kuna mgonjwa yeyote,
If there's anybody sick,
kama kuna mtu unajua ya kwamba kuna mambo tu imekuwa kimnege mnege,
things are just not okay,
kesho mlete mahala hapa.
bring that person here.
We shall not just have a normal crusade,
Haitakuwa tu mkutano wa kawaida,
but it shall be a Holy Spirit crusade.
lakini utakuwa ni mkesha, ni crusade ambayo imejaa Roho Mtakatifu.
People shall be healed.
Watu wataponwa, watu watakombolewa,
People shall be delivered. And people shall have the impartation of the Holy Spirit.
na watu wataguzwa na Roho Mtakatifu.
So tomorrow don't miss.
Kesho usikose, itakuwa ni siku yako.
It shall be your day. May God bless you and do you good as I bring back Mr.
Mungu awabariki na awatende mema.
Adam na ili akamalizie.
Ninapomleta Adam for him to finish.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Amen.
Thank you so much, man of God, for the wonderful and powerful message you have given unto us.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa ujumbe mzuri ambao umetuletea,
So it is upon us, them that were listening,
ya kwamba ni vizuri kwa wetu ambao watu wamekuwa wakisikiliza,
that we may put the word unto work.
ya kwamba mweke hiyo kazi katika matendo.
Praise King Jesus.
Amen.
Tomorrow we are going to be here,
Kesho tutaenda kuwa hapa
and we are going to go to our climax.
na watakuwa wanafikia kiwango chao cha juu,
And I would like to take this opportunity to welcome us unto our church.
na nichukue nafasi hii niwakaribisha hata kanisani.
Our church is called Christ Compassion Bible Church.
Inaitwa Christ Compassion Bible Church,
Just you take the street
iko tu hapo kwa hii kona hapa
next to Telemark, opposite Rija House.
hapo karibu na vile amesema hivyo,
That is where we fellowship together.
hapo ndipo unaposhiriki.
We would like to welcome us unto our service
Tuwakaribisha katika ibada zetu.
that commences at 8.
Inaanza saa 2,
That is the first service to 10.
inaanza ibada ya kwanza mpaka saa 4.
From 10 to 1, it is our second powerful service.
Ikitoka saa 4 mpaka saa 7 ibada ya pili.
That I would also like to take this opportunity to invite us.
Kwa hivyo nichukue nafasi hii niwakaribisheni popote unaposikiza, kuwa huru.
So from wherever you're listening unto me, feel free. I don't know if there is someone somewhere that wants to be saved.
Sijui kama kuna mtu mahali anataka kupatiana maisha yake kwa Mungu.
If you have not received Jesus Christ as your personal savior,
Pengine hujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako,
and you like to receive him today,
na pengine ungependa kupokea.
if there is such kind of person over there,
Kama kuna mtu wa aina hiyo,
just make a step You can either come over here or see one of our pastors around, and indeed you're gonna be sorted out.
Unaweza songa tu mbele. Unaweza kuja hapa ama uone mchungaji mmoja hapo Na mambo yako itakuwa sawa.
So I would like to invite us again tomorrow from 3,
Niwakaribisha tena kesho kuanzia saa 3, saa 9, Kuanzia saa 9.
from 3. We're going to praise the Lord.
Tunaenda kumbariki Bwana sifa.
We're going to worship the Lord.
Tunaenda kumwabudu Bwana.
And indeed we're going to witness the wonderful work that the Lord will do tomorrow.
Na tunaenda kuangalia kazi nzuri ambayo Mungu anaenda kufanya mambo.
So kama kesho from any church, it's not about the denomination.
Usiangalie kidini tu.
You can be a Catholic,
Unaweza kuwa ni Katoliki, unaweza kuwa Mpentekosto, ACK.
a Pentecostal, ACK. No, just come.
Wewe kuja tu.
God is going to do something.
Bwana anaenda kutenda kitu.
We just preach the body of Christ.
Tunahubiri tu mwili wa Yesu.
We don't have any kind of business that, oh, come with your handkerchiefs.
Hatuna biashara zingine. Wewe kuja tu na kitambaa chako.
There are water that are being sold over here.
Ama kuna maji yanauzwa huko.
We have some the stick of Musa.
Kuna hii kijiti cha Musa, Hii fimbo ya Musa.
Fimbo ya Musa. No, we are not after all those.
Ah, sisi hatuna vitu kama hizo.
We are after the body of Christ.
Tuko tu kwa ajili ya mwili wa Yesu.
So we thank you for accepting us.
Nakushukuru kwa kutukubali.
We thank you for listening unto us.
Tunakushukuru kutusikiliza.
And may the Lord bless us.
Na wacha Bwana awabariki.
Shalom, shalom, shalom.
Shalom.